Kwa nini hali ya hewa imebadilika? Je, ni kweli kwamba hali ya hewa imebadilika? Watu wengi wanaona hivyo. Daktari Peter Werner ambaye ni mtaalamu wa hali ya hewa katika taasisi ya Potsdam ya uchunguzi wa athari za hali ya hewa anasema hivi: tunapochunguza hali ya hewa ulimwenguni kama vile kiasi cha mvua kisicho cha kawaida, mafuriko, ukame, dhoruba na kuona mabadiliko yake, tunaweza kusema kwa hakika kwamba hali hizo zisizo za kawaida zimeongezeka mara 4 katika miaka 50 iliyopita. Wengi wanaona kwamba hali ya hewa isiyo ya kawaida inaonyesha kwamba joto la dunia linaongezeka kupita kiasi. Mkoa wa Iringa ni moja kati ya mikoa iliyokuwa inaogopeka mno kwa baridi, lakini hivi sasa waweza sema Dar es Salaam ndogo imehamia huku. Shirika la kuhifadhi mazingira la Marekani linasema ongezeko la joto duniani linasababishwa na gesi fulani hewani kama vile mvuke, carbon dioxide, oxide nitrasi na methani zinazonasa joto la jua. Kama gesi hizo hazingekuwepo, joto lingerudi angani na hali joto ya wastani duniani ingepungua kwa nyuzi 33 centigrade. Hata hivyo, wengi wanasema kwamba mwanadamu ameharibu mfumo huu wa asili bila kujua. Makala moja ya chapisho la shirika la Marekani la NASA inasema hivi: kwa makumi ya miaka, viwanda na magari yamechafua anga kwa mabilioni ya tani za gesi zinazosababisha ongezeko la joto. Wanasayansi wengi wanahofu kwamba ongezeko la gesi hizo limezuia joto la ziada lisitoke duniani. Hivyo gesi hizo zinanasa joto la ziada katika anga ya dunia kama vile kioo cha mbele cha gari kinavyonasa joto linaloingia ndani ya gari. Ama kwa hakika, mfumo wa hali ya hewa duniani ni tata sana, na wanasayansi hawawezi kueleza kwa uhakika athari za ongezeko la joto duniani. Hata hivyo, wengi wanaamini kwamba kumekuwa na ongezeko la mvua upande wa kaskazini wa dunia, ukame huko Asia na Afrika, na kwamba El Nino imetukia mara nyingi zaidi katika Pacific. Ongezeko la joto duniani ni mojawapo tu ya matatizo ya mazingira yanayowakumba wanadamu leo. Ni rahisi kutaja hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa, lakini ni vigumu sana kuzitekeleza. Hebu fikiria tena tatizo la kuongezeka kwa joto duniani. Mbinu za kuzuia uchafuzi zinagharimu pesa nyingi na mara nyingi nchi maskini haziwezi kugharamia. Hivyo wataalam fulani wanahofu kwamba vizuizi vya matumizi ya umeme vinaweza kusababisha viwanda vingi vihamishwe kwenye nchi maskini ili vipate faida. Hata viongozi wenye nia nzuri wamo mashakani wanapojaribu kulinda uchumi wa nchi zao, mazingira yanaharibika. Wanapojaribu kulinda mazingira, wanahatarisha uchumi. Kwa kuwa serikali na watu binafsi hawawezi kurekebisha uharibifu wa mazingira, ni nani anayeweza? Tangu zamani wanadamu wameomba miungu yao iwasaidie kudhibiti hali ya hewa, ijapokuwa jitihada hizo hazikuweza kufua dafu. Zinaonyesha jambo moja la hakika: ili kutatua matatizo hayo, wanadamu wanahitaji msaada wa Mungu. Lakini pia tujiulize, je, ongezeko la joto duniani linadhuru afya? Swali hilo lenye kuvuta fikra lilizushwa katika makala moja ya gazeti Scientific American. Makala hiyo ilitabiri kwamba ongezeko la joto duniani litafanya magonjwa mengi hatari yaenee na kutokea mara nyingi zaidi. Kwa mfano, katika maeneo fulani inakadiriwa kwamba idadi ya vifo vinasababishwa na joto kali itaongezeka maradufu kufikia mwaka wa 2020. Haijulikani waziwazi kama ongezeko la joto duniani linaweza kuleta magonjwa ya kuambukiza. Inasemekana magonjwa yanayoletwa na mbu yataongezeka, kwani mbu huzaana kwa wingi na huuma zaidi joto linapoongezeka. Hivyo joto linapoongezeka katika maeneo mbalimbali, huenda mbu wakaingia hata mahali ambapo hawakuwepo zamani na kueneza magonjwa. Mwishowe, mafuriko na ukame vinaweza kuchafua maji. Ama kweli, ongezeko la joto duniani ni jambo linalopaswa kutiliwa maanani. Wahenga walisema.
Tunza mazingira ya kutunze, mazingira bora leo, kizazi salama kesho. Kwa niaba ya muandaaji wa makala hii za Moyoni Mbwale, mimi ni Hana Joel.